Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika tambi za mayai. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu, kama jinsi unavyoona, hayo ni mayai mawili na tambi kidogo. Na baada hapo nitaenda kubandika maji jikoni, nitaandika sufuria, nitaweka maji kwenye sufuria, nitafunika na nitaacha chemke. Baada hapo nitaenda kusafisha mayai yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshaandaa mawili. Na tayari maji yangu yameshachemka, tutaenda kuweka tambi na hizo tambi tutaweka kwa urefu refu ili kuhakikisha kwamba zinaishilizia ndani. Kadri tambi zinavyoendelea kuloa na maji ya moto zinaendelea kuishilizia ndani. Baada hapo nitaweka mayai ambayo ni mazima mazima. Hakikisha kwamba mayai yako umeyasafisha na ni masafi haswa. Baada hapo nitaenda kuweka vizuri na nitafunika sufuria. Nitaanza kupika mpaka pale mayai na tambi zangu zitakapokuwa zimekuiva. Kama jinsi unavyoona, inatakiwa karibu na sufuria kwa kipindi unapika kwa sababu maji yanafoka na kuja juu. Kama jinsi unavyoona, tambi tayari zimeshaiva na ni laini actually. Baada hapo nitaenda kupasua mayai kama jinsi unavyoona. Kama mayai ni ya moto unaweza, I mean, kama ya mayai yana joto sana unaweza ukaweka kwenye maji ya baridi ili usiungue mikono. Na ukaendelea kumenya mayai yako kwa sababu sidhani kama utakuwa na muda wa kusubiri. Jikoni ni chap chap, mambo ni haraka. Baada ya hapo nitaenda kukwangua kama jinsi unavyoona. Yalikuwa ni ya moto lakini nilikuwa nakwangua hivyo hivyo, lakini yalikuwa ya moto kidogo maana niliyapoza kwa maji ya baridi. Kama jinsi unavyoona tutaenda kukwangua. Ningependa kujua unapikaje tambi za mayai nyumbani ili tuweze kujifunza. Andika hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine jipya tofauti na hili la leo nililowaletea. Kama jinsi unavyoona tunaenda kukwangua hivyo, hii italeta muonekano mzuri kwenye mayai yetu. Kama jinsi unavyoona tayari mayai yameshakuwa yako tayari. Na tena kuandaa viungo vingine ambavyo ni vitunguu maji kama jinsi unavyoona. Vitunguu maji ni viwili, unaweza kutumia kimoja kikubwa, nitaenda kukata kata kwa njia ya cubes cubes, au unaweza kukata vipande vyovyote vile upendavyo kwa staili yako mwenyewe. Baada ya hapo nitaenda kutumia pilipili hoho moja ama unaweza kutumia nusu. Nitakata kwa urefu urefu. Na baada ya kukata kwa urefu urefu pia nitakata kwa njia ya cubes cubes, yani nitakata kwa upande upande ili upate cubes. Baada hapo nitaenda kukwangua karoti. Karoti inahitajika kidogo tu, sio nyingi sana kiivo. Na pia nitaenda kutumia nyanya mbili ambazo nitapasua katikati, na baada hapo pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada hapo ni kama jinsi unavyoona viungo vyetu viko tayari, na hapa tutaenda jikoni kwa ajili ya kuanza kupika. Nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, sio mengi sana. Baada hapo nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata kama jinsi unavyoona. Sintataka vitunguu vyangu viive sana, hivyo nitavitaka tu vipate joto kidogo, na baada hapo pia nitaongeza vingine ambavyo nitaweka karoti ambazo tayari nilikuwa nimeshazikwangua. Usitumie karoti nyingi sana katika pishi hili, unatumia tu kidogo. Baada hapo pia nitaweka nyanya ambazo nyanya mbili nilikuwa nimeshazikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi, kuliko nisubirie zilainike, ni bora ukakwangua ili uendelee na pishi. Baada hapo nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha, nitaweka curry powder nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, bila kusahau chicken masala kwa sababu tunaenda kutumia mayai. Pia nitaweka nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaweka pilipili manga nusu kijiko cha chakula, ama unaweza ukaweka pilipili yoyote ile ya kuwasha. Na baada hapo pia nitaenda kuweka kitunguu saumu cha unga nusu robo kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri. Na baada ya kuchanganya nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari pia tulikuwa tumeshakata kwa cubes cubes, na kama jinsi unavyoona ina muonekano mzuri sana. Nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri. Pia nitaenda kuweka maji kama jinsi unavyoona, nitaweka tu maji kidogo kiasi. Japo mimi niliweka maji mengi sana, lakini kwa wewe naomba uweke maji kidogo kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji supu katika tambi zangu, ndio nilivyojisikia. Lakini kama hutaki supu kwenye tambi unaweza ukaweka maji kidogo, lakini ni vyema ukaweka kidogo. Baada hapo nitaenda kufunika sufuria, nitapika ndani ya dakika 2 ili viungo vyangu viweze kuiva vizuri. Baada hapo nitaweka soya sauce. Hii kama unayo unaweza ukaweka, kama hauna unaweza ukaacha. Na baada hapo nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri.
Pia nitafunika sufuria, nitapika ndani ya dakika 30 tu na nitafunua. Baada hapo nitaweka kama jinsi unavyoona, naweka mayai ambayo tayari mayai haya nilikuwa nimesha yakwangua, yamechemshwa pia nikakwangua kama unakumbuka. Na nitaenda kuchanganya vizuri. Baada hapo nitaweka tambi ambazo tayari kwa zimesha chemshwa. So hapa katika maji, I mean kipindi unaweka maji inabidi uweke maji kidogo ili uweze kupata tambi kavu, lakini kama unataka za mchuzi kama za kwangu unaweza kuweka maji mengi. Baada hapo utachanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Ningependa kujua unapikaje tambi za mayai nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya tambi za mayai. Na pia bado usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini jina na mahali unakotokea ili tuweze kukutaja jina mahali na mahali unakotokea katika video nyingine inayofuata. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Ana kutoka Dar na Margaret kutoka Dar es Salaam. Asante sana. Pia Margaret mwingine kutoka Mwanza. Asante sana vipenzi vyangu kwa kutazama video na kwa kucomment hapo chini. Na wewe unayetazama video hii usiache kucomment, kulike na wenzako ili waweze kujifunza. Na pia nakupa motisha ya kwenda kujaribu pishi hili, kwani pishi hili ni tamu sana. Natumaini kwamba utaenda kulifurahia. Pia kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Namna ya kusubscribe katika YouTube channel hii, katika video hiyo unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi, hivyo usikose. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe na wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, bila kukusahau wewe unaitazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii zetu na kutazama video hii. Pia usiache kutazama video zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.